Wachanga. Kwingineko, serikali imeombwa kuwekeza zaidi katika masuala ya elimu ili kupunguza idadi kubwa ya wanafunzi ambao hawajiungi na shule za msingi na zile za upili. Hayo yalisemwa na mbunge wa eneo la Kasarani, kaunti ya Nairobi, Ronald Karauri, kwenye hafla ya ufunguzi rasmi wa madarasa mapya na kupeana madawati katika shule ya msingi ya Gitemba Ruari, eneo bunge la Kasarani.
Today, the event we had, I was opening two classrooms. We had an issue specific to this school where the school population is extremely high, and we were waiting for the CDF funds, but I decided to build the classrooms as we wait for the CDF to complete the project. The congestion is at such a level, the recommendation is one teacher for every 50 students. We have gotten to a point where in every classroom we are approaching close to 200 students. And it's a common problem actually in Nairobi schools. I want to commend the president. The last time we were launching the kitchen in Roysambu, he allocated funds outside the CDF to construct more classrooms in Nairobi.
There is no quality education, there is no proper infrastructure, and even these teachers have not been paid up to date. Most of them from February up to now, they haven't been paid. So there's no also motivation. So the government should move with utmost speed and build this infrastructure that is required for us to run our education.
Tulikuwa na shida hapo awali ya madarasa, sababu tulikuwa na madarasa 8 ambayo yalikuwa yamepasuka pasuka, na tukaweza kukusanya watoto kwa madarasa mengine. Unakuta darasa moja ina watoto zaidi ya 200 na ingine ikiwa na zaidi ya watoto 100. Na kwa wakati huu tunashukuru kwa sababu mheshimiwa ametupatia madarasa mawili na madawati 120 ambayo itaweza kutusaidia.
Mtazamaji, ni kuimarisha elimu katika kaunti ya Nairobi wala sio Kiambu, manake kaunti ya